Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kupitia social networks mbalimbali leo kwenye soka, picha kubwa ambayo inatembea ni ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambapo tunaona ameshiriki katika mkutano wa Umoja wa Vilabu barani Ulaya, na tumeona kile ambacho kimeandikwa na wadau wa soka mbalimbali, watu maarufu wanaopenda soka wakimpongeza Engineer Hersi, lakini nia ya kwenda kule bado Watanzania walikuwa hawajaifahamu. Ally Kamwe ametusanua kila kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naenda kusomea posti mbili tofauti ambazo ameziposti Ally Kamwe, lakini kikubwa zaidi, kabla sijakusomea posti hizo, unaweza ukasubscribe kama bado hujagusa button ya subscribe ili kuweza kupata update kama hizi mbalimbali, lakini pia unaweza kutembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tupo kwenye Instagram, Facebook pia kwa jina moja la JR Mtita TV. Ally Kamwe kwenye posti mbili tofauti ameandika kile ambacho picha inaongea. Picha ya kwanza akiwa na mwenyekiti au rais wa Umoja wa Vilabu barani Ulaya. Huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Ulaya ambapo pia ni rais wa klabu ya PSG, lakini pia baadaye tukamwona na mwenyekiti wa klabu ya Spurs. Picha ya kwanza ambayo yuko na rais wa PSG, Ally Kamwe ameandika kwamba rais wa Yanga na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika ACA Engineer Hersi Said amekutana na mwenyeji wake Nasser Al-Khelaifi, rais wa PSG na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Ulaya. What a picture, what a moment. Brain kubwa ya soka Afrika na Ulaya zimekutana kwa ajili ya maendeleo ya football ya dunia. Mwenyezi Mungu endelea kumlinda na kumpa afya njema Engineer Hersi kwa ajili ya taifa letu. Tuseme amin wa Tanzania. Picha ya kwanza ambayo ameiposti Ali Shaban Kamwe au Ally Kamwe ambaye ni mkuu wa idara ya habari pale Young Africans. Lakini posti nyingine akasema kwamba rais wa Yanga Engineer Hersi Said akiwa na mwenyekiti wa klabu ya Spurs Daniel Levy. Nilikwambia au niliwaambia leo ni siku kubwa ya mpira duniani kwa sababu akili kubwa zote za football zimekutana sehemu moja na kujadili maendeleo ya soka. Kwenye mkutano huu leo wa ECA, Tottenham walipata tuzo kupitia idara ya fans engagement. Hapa ni eneo muhimu sana ambalo klabu zetu za Tanzania licha ya mwamko mkubwa wa mashabiki wanaopenda football yetu, lakini bado klabu zinanufaika kidogo. Kuna somo kubwa hapa limetolewa leo. Binafsi nafurahi sana Engineer Hersi anavyosogea sehemu nzito kama hizi, kwani matunda yake sio kwake pekee bali kwa taifa letu kiujumla. Hiko ndio kitu ambacho anakiandika Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram akitusanua mambo kama hayo. Tumeona Engineer Hersi mara kadhaa akiwa anashiriki kwenye mambo mbalimbali hapa ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na si mara ya kwanza kukutana na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Ulaya au pia rais wa PSG ambaye anaitwa Nasser Al-Khelaifi. Tuliona pia alipoalikwa pale katika klabu ya PSG na mengi sana walizungumza. Lakini pia tumeona Young Africans wakiwa wanashirikiana na vilabu vingine barani Ulaya. Tuliona training ambayo ya kutafuta baadhi ya vijana ambao wanachipukia kwenye soka hapa nyumbani. Tukaona moja ya klabu kubwa barani Ulaya ilikuja ikafanya project hiyo, lakini mengi zaidi ambayo yanaendelea, na pia akiwa anashirikiana na baadhi ya vilabu vya hapa ndani ya bara la Afrika. Tukiona mwaka jana au msimu uliokwisha kwenye CAF Champions League ambapo walipocheza walienda pia kutembelea klabu kubwa giant barani Afrika Al Ahly, ambapo tour hiyo ilikuwa ni ya klabu nzima. Lakini pia tuliona walialikwa Afrika Kusini msimu huu kwenye pre-season na klabu ya Kaizer Chiefs, lakini pia wamekuwa na ukaribu mzuri sana na Kaizer Chiefs na baadhi ya tetesi mbalimbali Young Africans wakipata mialiko mbalimbali. Hakika ni kitu kikubwa sana kwenye soka, na soka la Tanzania tunaona pia linasogea kupitia yeye. Nipe maoni yako kupitia picha ambazo unaziona hapo, comment kwenye picha hizo, kitu gani ambacho unakiona kwa Engineer Hersi, lakini pia maono yake ni yapi kwenye soka kiujumla, hata tukiitoa Young Africans, nini ambacho Watanzania wananufaika kupitia Engineer Hersi Said ambaye rais wa Young Africans na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Maoni yako unaweza kuniachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo, JNR Mtita TV. JNR Mtita Unisex Saloon watupa udhamini mkubwa, na siku hii ya leo tulikuwa wazi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka 4 za usiku katika matawi yetu yote. Lakini kikubwa zaidi pia unaweza kutufollow kupitia Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex uweze kujionea saluni zetu mbalimbali, vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma, lakini pia uweze kujionea picha mbalimbali za wateja wetu. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.